Mimi naitwa Said Nasri na ni fundi TANESCO City Center Ilala hapa katika shirika la umeme Tanzania TANESCO. Hii shoti imesababishwa na kunguru. Kunguru anarukaga na vipande vya waya. Kwa hiyo wanaposhitisha laini zetu hizi, basi inapelekea laini kukatika, manake inafanya short circuit, waya unakatika unakuaga uko chini. Kwa hiyo lakini tunashukuru wananchi waliozunguka eneo hili waliweza kutupa taarifa kwa wakati, kwa sababu walitupa taarifa saa 4 kamili, lakini ndani ya saa 4 dakika 4 tukawa tumeshafika eneo hili na kuanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo tumechukua tahadhari kwa kuweka viashiria kwamba njia hii hamna kupita ili siweze kufanya kazi kwa uhuru, lakini pia tumezima laini yetu kubwa ambayo inalisha majengo yote haya ili tuweze kufanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru wananchi kwa kuweza kutupa taarifa kwa wakati na sisi tumefika kwa wakati, na pia tunawaomba na tunawasihi kila siku kwamba wawe waangalifu wanapoona waya upo chini wa umeme wasiweze kusogelea, watupe taarifa wasiweze kufika. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru tunaendelea vizuri na ndani ya muda mchache huduma itarejea na wateja tutaweza kupata umeme kama kawaida. Madhara hajatokea zaidi ya waya kukatika, maanake ilichimba mpaka lami ile kama uliona pale, lakini madhara muda mwingine ni kwa sababu wateja wetu watakuwa wako nje kwa muda kidogo, watakosa huduma hii ambayo tulikuwa tunafanyia marekebisho. Lakini hakuna madhara yote kwamba labda kuna mtu amedhurika au kuna gari limepata hitilafu kutokana na hii shoti ya umeme, hapana.
Kwa majina naitwa Musa Amoni Kajonga, ni mojawapo wa shuhuda wa tukio lililotokea hapa la shoti ya umeme. Ni tulikuwa tumekaa hapa, mimi kwa sababu ni mjasiriamali katika eneo hili, lilikuwa lile tukio limetokea ghafla tu, tulikuwa tumekaa tunakuta kwamba hali halisia ya umeme zimekatika, lakini ukiangalia hali halisia sintofahamu hii iliyotokea mpaka imesababisha kuzuia waenda kwa miguu na wanaotumia hii barabara. Na katika hili tatizo tumeona kuna changamoto moja ambayo inatokea kati ya TANESCO pamoja na sisi ambao tunaokuwa ni watu wa kawaida kama ni raia, kwamba tungependa kushauri kwamba watu wajaribu kutoa namba kwa kila raia ili kusaidia kutoa taarifa kwa haraka zaidi. Lakini pia tunaona kwamba kuna changamoto inayokumba kwa kuna baadhi ya watu ambao ni vyombo vya dola wanakuwa hawana zile namba za simu ambazo za TANESCO. Sasa hiyo ni changamoto ambayo inapelekea kwamba linapotokea tatizo linashindwa kutaarifiwa kwa haraka zaidi, kwa sababu ukiangalia hata eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo liko ni center, ni katikati ya mji, lakini ndani ya hii tukio lilipotokea limechukua ndani ya dakika 10, na hizo dakika 10 zimechukua kutokana na hali halisia, mawasiliano ni hafifu kwa sisi raia. Sasa kama hivyo tulikuwa naomba watu wajaribu kwa kila kwenye vyombo vya habari, mfano TV hizi, wao wanapitisha kwamba namba za mawasiliano kwa TANESCO ni hizi, polisi ni hizi, ili kusaidia linapotokea tatizo lolote linakuwa linafika kwa haraka zaidi sehemu husika na linaweza kutatuliwa sehemu husika.